Shoprite.
Ametoa eneo akiwa na mauchungu makubwa kwa namna watoto wanavyoteseka asubuhi na mapema saa 10 wanaamka kutoka Kinemu, Fua, sehemu zote zilizokuwa mbali na Kibiti kufuata sekondari Kibiti Zimbwini. Pesa hizi zimetoka serikali kuu, na ndio maana nilianza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono aliyeyaona na kutufikiria sisi wananchi wa Kibiti, hususan katika kitongoji hiki cha Lumiozi. Pia wananchi hawa wapo hapa leo kwa ajili ya kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilisimamia kwa dhati mpaka leo wananchi hawa wanaona maono, wanaona mfano na wanaona dalili ya kufanikiwa.
Kwa kwanza napenda kumshukuru Mama Samia kwa jitihada yake kubwa aliyoifanya. Kutoka nyumbani kwenda shuleni watoto wanaamka saa 10 mpaka saa 1 wanafika shuleni. Na watakapofika shuleni kwanza wakiwa wamechelewa, bakola zinawahusu ingawaje wanatoka mbali. Wakiomba vibali vya kusema kwamba sisi tunakaa mbali huwa wananyimwa, hakuna vibali. Kwa watoto wanateseka. Kinachofanyika, mzazi mwingine hali yake ni ya chini, hana uwezo wa kumpa pesa binti yake. Akifika kule wakati kurudi ameshachoka. Akimwona kijana bodaboda, vipi unakwenda? Naenda kinyonge. Akimpa 500, kesho akizungumza naye mambo anaisha. Mwisho wa siku mtoto kidato cha kwanza cha pili, mimba, kakaa nyumbani, hakuna mafanikio kwa wana Lumiozi.
Mimi ni miongoni mwa wale waathirika kwa sababu nilikuwa naishi Lumiozi na nasoma Kibiti. Nilikuwa napata tabu sana. Umbali huu ulikuwa unanifanya nikae Kibiti bila kupata chakula cha mchana. Sasa nikifikiria sasa hivi watoto wetu wanaenda mbali zaidi, kwa sababu wakati mimi nilikuwa nasoma Kitundu, lakini sasa hivi watoto wetu kutoka hapa wa sekondari wanavuka lami mbili, Kibiti Mkongo ya Kibiti Kilwa, Kilwa Kibiti. Sasa hii yote watoto wanapata tabu na ili kwa shule ni mbali. Kwa hii imenisukuma mimi nione kwamba kuna haja, lakini isitoshe mimi hii nimeitoa kama sadaka. Sadaka hii maana yake Mwenyezi Mungu ananilipa kwa jitihada ambayo niliyoikusudia ili kuwaweza kuwafanya ndugu zangu, watoto wangu, wajukuu zangu waweze kupata elimu.
Gusa kwanza ni kuepuka zile kero za watoto wetu kwenda shule, alafu wanapoenda shule wanafika wamechoka. Kwa maana hiyo kumekuwa na tatizo la kuwa na mimba wanafunzi kwa ajili ya umbali wa shule, wanakomea njiani. Kwa hiyo ndio kilichotuvuta sisi wananchi wa Lumiozi tuwe hapa kwa ajili ya kufanya usafi wa eneo hili. Sisi tunachokiahidi wananchi wa Lumiozi, tutashirikiana na serikali katika kuimarisha shule yetu hii itakayokuwa inajengwa katika eneo letu, na wanafunzi watasoma kama kawaida.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.